Mother House.
Ah, Jose, safi kwema,
Za saizi wema.
tupo.
Ah, naona upo sasa.
Mm. Eh,
Nilikuwa naomba tuzungumze kidogo.
ah, hamna shida.
Eh, bwana, afu siku hizi sijui imekuwaje huyu mzee huyu. Yaani kama kuna muda ujue mida hii maji anakuwaga anatoka ile chururu chururu, wewe si unayaona?
Mm. Ah, si kuna muda tena.
Paka jioni ile ndo anakuwa anatoka kwa kasi.
Mm.
Basi takuwa kuna namna anafanya huyu mzee huyu, mzee wa maji huyu, afu akija anadai hela kwa nguvu kweli, rafiki yangu.
Labda yule mzee mkorofi, mi nishamzoea, namwangaliaga tu.
Ah, sema wewe si ndo mnajuana bwana nyinyi. Wewe mwenye nyumba, yeye mwenye maji. Umeona? Kwa mnajuana connection zenu zilipokuja. Sasa madam, mimi hapa nichukua kuna kitu nilitaka tuzungumze tukiwa kama wote sisi watu wazima, umeona bwana, na especially mimi unavyoniona hivi, mimi kwetu mi wa kwanza.
Mm. Mm. Mm.
Mi wa kwanza, yani mi naitwa kaka na wadogo zangu kama wanne wananifuatisha nyuma huko. Kwa kuhusu masuala mazima ya kuongoza familia, mi nishazoea tangu mdogo.
Mm.
Yani tangu mdogo mi naitwa kichwa cha familia, umeona, naongoza familia na nashukuru mi tangu nije hapa tunaishi kwa upendo, tunaishi kwa amani.
Mm. Ni kweli kabisa, sisi wote ni binadamu na sisi wote ni watu wa Mungu.
Ehe,
Kwa hiyo unapomsaidia mtu huwezi kujua wewe nani atakusaidia, na especially kama una ndugu wako mbali, ukimtendea mtu wema na watu wakiwatendea wema, ah, ndo hivyo.
eh, eh, eh. Yaani kuna vitu vinaongezeka kwenye maisha.
Mm.
Sasa kama tulivyoongea mimi binafsi kwa samahani, kwa sababu hili jambo nataka liwe kidogo
Mm, hamna shida, hamna shida.
yaani sio kama kila mtu tena ajue au vipi. Kama watataka kujua itakuwa huko baadaye. Unajua kuna mambo mengine lazima mkubaliane pande zote mbili, ndo baadaye watu waje kujua. Umeona bwana, Mimi bwana, kusema za ukweli, mi hapa unavyoniona, unaweza ukawa unaniona labda mdogo hivi kiumbo, lakini ki knowledge, kiakili, wazungu wanasema mi nipo sawa, yaani naweza kuendo mambo hivi.
Mm. Mm.
Unajua mi mara ya mwisho mi baba mzazi anaondoka hivi, yeye kanishika mkono hivi, ananikabidhi majukumu, anambia wewe ndo baba, yani kwa sasa hivi wewe ndo baba. Umenielewa kwamba wewe unaweza kuongoza maisha yako na ya mtu yoyote. Na nikiangalia hapa wewe si ndo mama Mazausi?
Mm.
Ehe. Da, mimi bwana, vitu unavyokuwaga unanifanyia sema za kweli, nakaaga namuomba Mungu uzidi kuwa na moyo huo huo, umeona?
Mm.
Ehe, yani uzidi kuwa na moyo huo huo. Sasa nimepiga windo akili yangu nikaona kabisa kama mimi nipo na ni kijana ambaye najitunza, unaelewa?
Mm. Mm.
Yaani kijana ambaye wewe mwenyewe hivi tangu mimi nihamie hapo, ushai kuona labda mambo ya kiuniuni, labda wamekuja wanawake hapa, ushai kuona hicho?
Mm.
Sijai kuona.
Sija.
Ehe, sasa katika hilo ndio maana kuna udada huyo waga mbea mbea sana
Ah, oh. Nishazoea mimi.
Au katoka
Mm, yuko ndani.
yupo ndani.
Mm.
Basi itabidi nipunguze sauti. Hasa katika hilo, kama hujawahi kuona mishi yoyote ya kiuni humu ndani, inamaanisha mimi sina mambo haya, umeona. Na nikiangalia hata katika historia yako niliyopata, nikupe tu pole kwa kuondokewa na mzee, umeona bwana.
Mm, chapo.
Hiyo mipango ya Mungu, na wanasema inafika muda inabidi umove on, umenielewa? Ehe. Sasa ukiniangalia mimi ni kijana bado, na wewe sio kama eti umri umeenda kiivo. Umeona, yani tukikaa hivi tunakuwa tupo kwenye standard moja.
Mimi kutoka tu moyoni nikwambie tu, yani nimetokea kukupenda. Yani I love you Mother House. Nakupenda mama mwenye nyumba. Na kwa ukarimu unaonionyesha, kwa mapenzi unaonionyeshaga, nikaona kwa nini yani nisikulipe fadhila. Maana umekaa mpweke kwa muda mrefu, mipaka na mimi hapa naambiwa sijui miaka mitatu minne upo mwenyewe, umeona, na majukumu ni mazito. Ukiangalia kama hivyo kuna wapangaji wa Mbeya na nini wengine wasumbufu, eh. Kwa hiyo nikaona nipate nafasi hii angalau ya kukufariji, eh? Na mimi nitakuwa tu kijana mwema, sio kama kusema eti mimi sina kolomeo la kutunza siri, eh? Na ukiangalia mimi najishughulisha shughulisha. Kwa kuna vitu fulani hata ukiangalia kwenye upande wa budget, kodi yangu mimi naweza ikawa nafanya mambo mengine na huku tunafanya mambo mengine.
Mhm. Mm. Mhm.
Umeona, chumba changu hiki tunapangisha tena ujue. Mimi nahamia kwako pale. Na kukarimu vizuri safi kabisa. Umenielewa?
Ah, kukuelewa sijakuelewa, ila nimekusikiliza, lakini nimeona umenivunjia heshima kwa sababu sijayafanya hayo yote kwa ajili ya mimi, sijui ninakuhitaji ama mimi nahitaji kitu kutoka kwako.
Yaani umeona unavyoniwekea chakula ile usiku.
Hamna, unapofanya jambo jema, unapofanya jambo zuri, usitegemee kwamba eti malipo.
Ile
Fanya wema, nenda zako, usingoje shukurani. Ile kushukuru tu asante ni inatosha sana. Kwa hiyo sikufanya hivyo ukahisi labda nakupenda au ukahisi mimi nahitaji mwanaume kwa sasa kwa sababu mimi siishi na mwanaume. Hapana, nimekuona kijana mstaarabu, unaishi mwenyewe, huwaga anapika chakula. Sasa bora kuliko kuharibika, ni bora nikampa mtu. Kwa hiyo nakupa kama nimekuonea tu huruma. Najua unapambana na maisha, mtu ukimwangalia unajua huu ana shida fulani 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 fulani. Najua huwezi kupika, utanunua kila siku, nakula machipsi mwanaume kila siku sio vizuri. Kwa hiyo nikaamua tu kuwa nakupa chakula. Lakini kukupa chakula haimaanishi kuwa mimi labda nakuhitaji au nakupenda, hapana. Na umenikosea.
ila si hizo hisia, yani mimi si nimeeleza tu hisia
Umeeleza kwa kujiamini kwamba yawezekana na mimi nikawa nakuhitaji. Ndio labda ufikirio wako umeishia hapo.
kwa hata ukisema upige window hapo akili yako kweli, yani uhitaji mtu. Yani miaka mitatu minne mingi, na nikiangalia tangu mzee aondoke.
Na hata kama nikihitaji sio wewe.
Na kwa so mimi.
Mm.
Haya basi, ili japo libaki kwa asili, si ndio? Mother house, mama huyo.